Karibu mtazamaji wangu, leo tutaangalia kitu rahisi kabisa, dawa rahisi ya kikohozi. Kama ulikuwa hujui mtazamaji wangu, ndo ninakufahamisha kwamba kama wewe unasumbuliwa na kikohozi kwa muda mrefu na haujui dawa rahisi kabisa ambayo inaweza kukusaidia ukapona kikohozi chako, basi leo ufahamu. Unayaona hayo ni majani ya mti wa mbaazi. Basi utakachotakiwa kukifanya ni kwenda kutafuta majani hayo ya mti wa mbaazi, utatafuta na chumvi ya kawaida. Ukipata chumvi ya maji inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo unachukua majani hayo, unakuwa unatafuna na unachanganya pamoja na chumvi, unatafuna. Unatafuna, unameza maji maji yake, alafu hayo makapi ya majani hayo yenyewe unatema. Unakuwa unafanya hivi mara kadhaa, mara mbili, mara tatu au zaidi kwa siku. Mtazamaji wangu, utakuja kuona maajabu kadri jinsi ambavyo unavyofanya hivi na kikohozi ndivyo kinavyokuwa kinaondoka. Kwa hiyo mtu unaweza ukatumia siku mbili, siku tatu, kikohozi kikawa kimekata kabisa. Kwa hiyo hii ni dawa rahisi ambayo watu wa zamani walikuwa wanapenda kutumia zaidi, lakini watu wa sasa hivi wamekuwa ni wavivu na wamekuwa ni wazembe wa kufuatilia tiba za asili kama hizi ambazo ni rahisi kabisa, unaweza ikakusaidia bila kuhangaika. Kwa hiyo mtazamaji wangu, kama ulikuwa hujui, basi habari ndio hiyo. Kama unasumbuliwa na maradhi hayo ya kikohozi, basi katafute majani hayo utafune na chumvi.